Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka tutazame maisha ya mdudu chungu na mazingatio ya maisha hayo kwa huyu mwanadamu. Je, mwanadamu anazingatia nini? Na je, Qur'ani imesemaje katika hayo? Mimi na wewe tunaishi katika mazingira gani? Na je, tunataraji nini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini hawa wanatufunza kitu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka mwanadamu viungo vyake vyote huyu mwanadamu ni mauidha. Yani ukitazama mikono ya mwanadamu kwake ni mauidha, miguu ya mwanadamu kwake ni mauidha, macho ya mwanadamu kwake ni mauidha, na chochote unachokifahamu wewe basi kwa mwanadamu ni mauidha. Mathalan, ukitazama macho ya mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam naj'al lahu ainain, hivi hatukumjalia huyu mwanadamu macho mawili? Je, Mwenyezi Mungu katujalia mimi na wewe kuwa na macho ikawa basi inatosha? La. Katika haya macho yanatoa ujumbe gani kwangu mimi pamoja nawe? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hali ya namna hiyo, anasema ewe mwanadamu, usije hata siku moja kulizungumza au kulitolea fatwa au ukalielezea jambo ambalo wewe maarifa nalo hauna. Kwa nini? Akasema inna sam'a, hakika ya masikio. Neno limetumika as-sam'u, samu, na ukisema udhunun kwa lugha ya Kiarabu ndiyo tunafahamu sikio. Kwa nini ikaja inna sam'a? Sam'a tukaifasiri ya kwamba ni sikio. Ni kwa sababu gani tunaifasiri katika hali ya namna hiyo? Mmoja, tunafasiri as-sam'a au as-sam'u, tunatafsiri ya kwamba ni sikio katika lugha ya Kiswahili kwa sababu ni lugha ndogo, haitoshi maneno yake ukilinganisha na maneno ya lugha ya Kiarabu. Kwa maana lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri na lugha ya Kiswahili ni lugha maskini, inakosa baadhi ya maneno ya kuyatafsiria katika hali za namna hiyo. Sasa Allah aliposema inna sam'a, nini maana ya sam'a? Sam'a ni mintaqatun, ni sehemu maalum ambayo sehemu hiyo inayopatikana katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu, kwa hali ifuatayo. Mimi ninaposema lolote lile, kwa maana hapo wakati ninaposema sauti yangu inatoka inakuja kwako, lakini hii sauti wakati inakuja kwako inakuja na vitu vikuu vitatu. Moja, itakuja na azizun; mbili, itakuja na zafirun; na tatu, itakuja na maujat. Kwa maana itakuja sauti ikiwa na mivumo, lakini inakuwa na mingurumo ya aina mbalimbali na mawimbi ya hapa na pale. Sasa kinachotokea, sauti hii inapofika kwako, basi kinachotokea hapo ni kwamba itadakwa na hichi kijinyamanyama, ndicho ambacho kinachoitwa udhunun katika lugha ya Kiarabu. Kiswahili tunasema sikio katika mazingira kama haya. Sasa sauti hii inapodakwa na kijinyamanyama, ukiangalia ndani ya mkunjo wa hilo sikio lako kuna vitu vinavyoitwa asiwan. Siwan ni hii mikunjo iliyo ndani ya sikio lako na imewekwa maalum kwa michoro maalum, sio imekaa kaa tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameweka maalum ili mimi na wewe tunapohitajika kusikia kinachotakiwa kusikia, basi tukisikilize kwa ufasaha wa hali ya juu na kwa uzuri wa hali ya juu, kusiwe na mashakili ya aina kadha. Ndio maana sauti inapokuja ikadakwa na hichi kijinyamanyama ikapelekwa katika sehemu inaitwa udhunul wusta, kwa maana sikio la kati. Inachofanya sikio la kati ni kuchuja Zile azizun, zafirun wa maujat, kwa maana mivumo pamoja na mingurumo ya aina kadha na mawimbi ya aina kadha. Kinachofanya ni kuchuja katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, alafu kisha inachukuliwa sauti hiyo inapelekwa katika sehemu inaitwa atabiliyu, kwa maana ngoma ya sikio. Ikishafika pale katika ngoma ya sikio, sauti hii sasa, pale katika ngoma ya sikio kuna kitu kinachoitwa almitraqa, yani kama unavyoiona nyundo inavyofanya kazi. Kwa hiyo ile nyundo inagonga pale wakati sauti imefika pale katika mfumo wa hewa. Baada ya kufika katika maeneo hayo, inabadilishwa sasa kutoka kuwa ni sauti iliyokuja katika mfumo wa hewa, inabadilika kuwa ni sauti iliyo katika mfumo wa umeme. Sasa hapo inapelekwa moja kwa moja katika sehemu inaitwa markazu sam'i, sehemu maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa huyu mwanadamu, ikifanya kazi ya kutafsiri kile ambacho alichokisikia huyu mwanadamu, ili ajue kwa sauti hii ni sauti inayonipa tahadhari ya kwamba hapa nilipo sio salama, nijaribu kuchukua tahadhari, au kwa sauti hii ni sauti salama, nikae vizuri, huenda nikapata faida katika sauti ya hali ya namna hii. Hii ndio markazu as-sam'i, ni sehemu maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ili mimi na wewe tunaposikia sauti, ikachukuliwa sauti hiyo ikapelekwa katika markazu sam'i. Baada ya kufikishwa mahala hapo, ndipo inafasiriwa ile sauti, inatolewa tafsiri ya kwamba ni sauti ya aina fulani, inakutaka wewe mwanadamu uwe katika hali ya aina fulani. Hapo sasa ndiyo mambo yanaweza yakaenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Sasa ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema moja katika vitu ambavyo vitakavyoulizwa ni masikio. Je, yanajishughulisha sana kusikia mambo gani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, masikio yanajishughulisha sana kusikiliza mambo gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, au kusikiliza porojo na maneno yasiyoeleweka? Basi hapa sasa ndipo markazu sam'i lazima itaulizwa, na ndio maana tunasema kwa kuwa masikio kazi yake ni kusikia, maana yake utekelezaji unaweza ukaja baada ya kusikia, au kukaidi kutekeleza kutakuja baada ya kuwa tayari umesikia we mwanadamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kitachoulizwa sio kijinyamanyama, bali ni as-sam'u, markazu sam'i, sehemu ambayo inayotafsiri kile kilichosemwa ni kitu gani, na baada ya kutafsiri kama ni mabaya ondoka mahala hapo, na kama unayoyasikia ni mazuri kaa vizuri kwa hali iliyokuwa bora, kwa mazingatio bora. Bila shaka hapo utapata mambo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo viungo vya mwanadamu vinakutafsiria wewe mwanadamu ya kwamba vyote katika mwili wako ni mauidha. Yani kama utafuatilia kiungo kimoja baada ya kingine utaona ni mauidha matupu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mauidha mimi na wewe, kwa mauidha hayo iwe ni sehemu bora itakayotufanya tuweze kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote unachokiona katika mwili wako, tumewahi kusema mara kadhaa, inawezekana mwanadamu akaona kuna baadhi ya viungo kama havina kazi hivi. Kila kiungo kina kazi yake na kila kiungo kina mambo yake, lakini kadhalika na Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka kutufahamisha katika ilmu mbalimbali zilizo ndani ya Qur'an ili tuweze kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujuzi wa hali ya juu. Ndugu zangu, katika Qur'ani imeeleza ilmu al-fadha wa ma yaduru ala al-fadha, yani kwa maana Qur'ani imeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu katika masala ya ilmu ya anga, na kadhalika ikaeleza kwa ufasaha wa hali ya juu yanayopatikana katika ilmu al-fadha. Allah ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, na anatutaka mimi na wewe pia tuweze kufanya tafiti za kutosha kupitia Qur'an, tuweze kupata mazuri kupitia Qur'an, na kadhalika tuyachukulie hatua ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Bahati mbaya pamekuwa na shida kidogo kwetu sisi kwa hali ifuatayo. Leo tukianza kuulizana hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema awalam yarau Ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, nyinyi wanadamu hamna fursa ya kuwatazama ndege nyinyi walio angani, tena wengine wamekunjua mbawa zao na wengine wamekunja zile mbawa zao. Nini kinachofanya wao wasianguke katika ardhi hii? Allah anasema hakuna, bali ni matirio aliyoyaweka yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika anga. Tukianza kuulizana mimi na wewe, aya hii tunaifanyiaje kazi? Tukianza kuulizana katika mazingira kama haya, utakuta tutakwenda katika baadhi tu ya aya, lakini aya za namna hii hizo zina watu wake. Yani sisi sio lazima sana, maana yake tutakuwa katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana. Sasa je, Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inatakiwa tutafiti hawa ndege walio angani, waliokunjua mbawa na wengine wamekunja mbawa zao, kinachowafanya wao wasianguke hapa ardhini ni nini? Je, ni kitu gani hicho? Bila shaka ni matirio aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika anga. Swali, aya hii Mwenyezi Mungu ameieleza ibaki hivyo tu katika Qur'an? Tunasoma tu baya wakati wa sala, khalas imekwisha. Na hata bila shaka ukitafiti vizuri utakuta katika aya za mfano wa namna hii wala hatuna kazi nazo. Yani hatuzishughulikii kabisa, kwa sababu sio jambo letu. Yani mtu anahisi sio jambo lake, ili ni jambo la baadhi fulani ya watu. Hii ni hatari kidogo. Sasa kilichopelekea sisi kuwa hivi ni nini? Hapa nataka niguse kidogo, alafu nije tutazame maisha ya baadhi ya wanyama, alafu Mungu anatufunza nini katika hao wanyama. Maisha ya baadhi ya wadudu, Mwenyezi Mungu anatufunza nini katika maisha hayo ya hao wadudu, ili mimi na wewe kutoka hapa tunaweza tukapata angalau jambo dogo likatufaa baadaye biidhnillah, insha Allah. Ndugu zangu, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Afai al-Yahud, Al-Afai al-Yahud, wallahi ukisoma vizuri kwa umakini unaweza ukatokwa na machozi dhidi ya mikakati ya Mayahudi ambayo waliipanga mikakati hiyo kuhakikisha kwamba Waislamu zile ilmu zote ambazo zinaweza kutufanya sisi Waislamu kuwa mabingwa, sisi Waislamu kuwa watu wa mbele hapa duniani, yani wamejipanga kutufanya sisi ni watu ambao ilmu hizo hazituhusu na hazina kazi na sisi. Sisi kazi yetu bakia katika zile ilmu ambazo zinaweza kuleta shida, tubaki hapo tu basi, lakini katika hizi ilmu zingine tusiende, tuishie hapo hapo. Mayahudi wamejipanga katika hilo. Mmoja katika majambo wakasema, walikuwa wamekaa katika kikao, Yahudi mkuu wao akiitwa Abrahamu Shabir, akikaa na vijana wa Kiyahudi akawaambia, innana la narda ala wahdati lislamia, sisi siku zote na wakati wote haturidhiki, hatukubali na wala hatupendi kuona Waislamu wakiwa wamoja, wameshikana, wanasaidiana, wanafurahiana, wanaoneana faraja, kila mmoja katika hali za namna hiyo. Hicho ni katika kitu ambacho hatukipendi. Sasa vijana wanamuuliza mkuu wao Hahamu Abrahamu Shabir, wanamuuliza sasa tunafanyaje katika hilo? Akasema hatuwezi kufaulu mpaka ifikie wakati tuweze kuichana chana Qur'an, tena annumaziqahu mazqan mazqa, tuichane hiyo Qur'ani vipande vipande. Tukifanikiwa kufanya hivyo tutaweza kufanya majambo yetu. Kijana mmoja alikuwa na jazba miongoni mwa wale vijana waliokuwepo pale, kainuka haraka, kachukua Qur'an, kaanza kuichana. Yule Abrahamu Shabir akamwambia, anamwambia yeye kijana, wewe unachofanya hapa ni upuuzi mtupu, hakuna uliofanya hapa. Unachochana hapa sio Qur'ani, bali unachana makaratasi. Sasa tunafanyaje? Akamwambia naam, jambo la kufanya la msingi kabisa, Ni kuhakikisha hii Qur'ani tunaichana vipande vipande, lakini tunaichana ikiwa ndani ya vifua vya Waislamu wenyewe. Hapo tutafanikiwa kuweza kuichana. Tukifanikiwa hapo tumefaulu. Lakini kwa kuchana makaratasi, hao wamehifadhi Qur'ani, mahafidhul Qur'ani ni wengi sana duniani. Wewe ukichana unajisumbua mwenyewe, lakini tukiweza kuichana katika mioyo yao, hapo tutakuwa tumefanikiwa katika yale malengo yetu ambayo tunayoyaendea. Lakini lengo la pili wakasema, tukifanikiwa kuwapoteza njia Waislamu ya kuelekea msikitini, yani mtu anakaa nyumba ile lakini hapa msikitini anapotea, yani njia ya kuja hapa msikitini haioni, anapotea. Tukifanikiwa kuwafikisha katika maeneo hayo, pia tumefanikiwa katika malengo yetu katika mazingira kama haya. Haya, tunafanyaje? Wakasema jambo la msingi katika hayo ni kutengeneza budhurul firqa au budhurul farqa, yani mbegu ambayo bila shaka mbegu hiyo italeta farqa baina almuslimin. Waislamu watafarikiana, Waislamu watagombana, Waislamu watachukiana, kila huyu atamsema yule, yule basi ili mradi itakuwa katika mazingira kama haya. Yakitokea hali ya namna hiyo, basi sisi tumefaulu kwa kuwa tayari watabaki kuwa ni wao kwa wao katika mazingira kama haya. Tunaitanaje Qur'an? Qur'ani inatuambia kwamba tuwe wamoja, lakini tunavunja ule umoja wetu, hauna maana yoyote. Yenye maana ni haya ya kwetu mawili matatu, basi ili mradi inakuwa katika hali za namna hiyo. Tukishakaa katika hali ya namna hii, tunashughulika na magomvi baina yetu. Maana yake yale mambo ya msingi, ilmu ya msingi ambayo hapa duniani itatufanya tuishi vizuri na tutaandaa akhira zetu pia katika hali iliyokuwa bora, tunaachana nayo sasa, tunaendelea katika mambo ambayo kimsingi hayana faida katika mujtamaa wa Kiislamu. Yani utakuta katika hali za namna hiyo Yahudi wanapanga mikakati maalum kuhakikisha haya mambo yanafika hapa yalipofika, na watu tunakaa katika ilmu ambazo bila shaka hazina maana, yani kwa kama ipo ni kidogo sana, sio sana katika mazingira kama haya. Haya, baada ya hapo makubaliano yakakubaliana katika mazingira kama haya. Sasa tunafanyaje? Jambo la kwanza waliosema, ili tuweze, ukitaka kuona mti unaweza kuushambulia mti, basi ni lazima upatikane mpini utengenezwe katika shoka, alafu ndipo uweze kukata mti. Kwa hiyo lazima tutafute njia ya kuweza kuingia katika manahiji za Kiislamu, na baada ya hapo tunaweza kufanya yale ambayo tunaweza kuyafanya na majambo yaweze kuharibika katika hali za aina kadhaa. Leo ukijaribu kwenda katika jamiati mbalimbali, alafu katika jamia hizo zinazofundisha dini watu wakasoma fani za aina mbalimbali, kisha ukamwona shekhe kasoma katika jamia hiyo, leo yeye anarusha ndege kwa masomo aliyosoma katika jamia hiyo. Sijui kama tukitafuta kama tunaweza kuwapata wawili watatu, sijui kama tunaweza kuwapata, sijui. Kwa hiyo zile fani zote za maana ambazo tukiwa nazo tutaimiliki dunia, hazina maana yoyote tena. Unapewa maneno, unaambiwa lahum fi dunya wala na, yani kuna baadhi ya aya katika Qur'ani wewe Muislamu hazikuhusu, ndio maana yake, unatengenezewa hivyo. Yahudi kakutengeneza vizuri tu na wewe umejaa na ukaingia katika hali za namna hiyo. Hizi za mikurusha ndege hazinifai. Ilmu ya al-ard wa ma yaduru ala al-ard, masala ya jiolojia hayanifai. Lahum fi dunya wala na fil akhirah. Yani tunatafsiri hadithi za Mtume kiwepesi wepesi tu, ili mradi tuone kwamba hayo hayatufai sisi tu, mambo yetu ni mambo madogo madogo tu, yale makubwa yote yana maana kwetu hayatakiwi. Hii ni hatari ndugu zanguni. Leo mambo makubwa yote kwa Waislamu tumekuwa watu dhaifu dhaifu tu hivi, vitu vidogo vidogo. Na ukitaka kulijua hilo, shekhe leo hapa awe na gari nzuri tu ya kifahari, nzuri tu ya kifahari, lazima watu wakae kwanza bunge, huyu itakuwa sio muuza unga huyu. Yaani maana yake ashajiwekea Waislamu si vitu vyetu ni vya ovyo ovyo. Uwe na kagari fulani kabovu kabovu hivi, uwe mwenyewe nguo ulovaa imetoboka toboka, ndio Uislamu wenyewe. Jamani, ni kweli hivyo kweli?
Yahudi katupata, tumetengenezewa katika mazingira kama haya, yakachaguliwa maneno 19 alafu wakaanza kuyafanyia kazi. Wallahi wamefaulu. Sisi tumebaki hivi tulivyobaki. Mwenyezi Mungu anatuambia ikiwa kama tutakuwa wacha Mungu, basi tutakuwa ni watu tuliojuu hapa duniani na akhera tutakwenda kula bata na Mtume Muhammad. Lakini tuko wapi? Tuko wapi? Ukitaka kuuliza masala haya utaambiwa lahum fi dunya walana fil akhirah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.